Ukisoma Luka 4:18, wakati Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta. Kazi ya anointing ni kuempower kila kilichopo ndani yako, which means kama ni mtu mnasoma neno la Mungu vizuri na unasikiliza mafundisho na una practice mafundisho, anointing kazi yake ni kusupport hivyo vitu sasa ili viwe na nguvu na viweze kutoka nje. Unafahamu destruction inakuja pale ukiwa empty. Siku zote once you are empty unajiona you are hopeless, toleo la mwisho. Sasa kama Roho Mtakatifu akitaka kukufahamisha kwamba haupo jinsi ulivyo, ndio maana ukishaombewa au ukisopokea anointing, the new anointing, kwa sababu sikiza, kuna kitu tunasema kila hatua ina new anointing yake. Kuna anointing mbalimbali. Sasa katika ulimwengu wa roho, anointing ikishakuwa inaanza kujigawa kutokana na majukumu ulionayo, kwa sababu anointing yenyewe inakuwa ndani yako mpaka inaanza kujigawa kabisa. Maana isipokuwa, kwa sababu kazi ya anointing ni kukusaidia kukuza vilivyopo ndani, kuempower vilivyopo ndani. Sasa watu wengi sana, so now lekaa jirani yako hapa, kesho baada ya unaweza kukuta wiki moja ukimkuta mtu yuko confused, hujawahi kuona. Ukimuuliza shida ni nini, anakwambia shida mambo hayaendi, kumbe amesharudi nyuma. Anointing imekata. Akishaanza kuomba anointing kirudi, the same information zilizopo ndani yako unashangaa zinaanza kuwa empowered. The same information ambazo unazo, unasema hey, nilikuwa wapi? Nilikuwa mbona naweza kufanya hichi? Unashangaa vitu vinaanza kuinuka. Wangapi wananielewa ninachokisema? Wote mnanielewa bwana. Then unashangaa vile vilivyo vinaanza, kwa sababu anointing kazi yake ni kukwambia kwamba you are not like that. That's how anointing works katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiona mtu analalamika ni lack of anointing, means lack of prayer. Inakupeleka kuwa na unakuwa complainer. Jamani watu, jamani hivi, jamani vile, jamani hakuna mwenye shida, hakuna mtu mwenye shida, ni wewe tu uliyebaki una shida. Anasema hivi, Roho wa Bwana juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Sasa angalia, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anaposema amenitia mafuta kuwahubiri, maana yake anointing haihubiri, ila anointing ina empower kile ambacho tayari anacho but ya kuwa anointed. Kumbuka nilisema hichi kitu. Wangapi wanakumbuka nilifanya masuala anointing? Mlisikia hiyo series? Tatizo linaanziaga hapo. Anasema hivi, because he has chosen me, bring good news to the poor. The Spirit of the Lord is upon me because he has chosen me. Hii inasema Biblia ikisema because he has anointed me, the anointed one, the Messiah, to preach the gospel, to preach the good news, the gospel, to preach the gospel. Sasa angalia, kwa anasema hivi anointing, amekuwa anointed to preach. Sasa una preachije kitu ambacho hauna? Sasa umenielewa? Kwa sababu anointing inachokusaidia, you must have something first, then when the anointing ikija au ikiendelea kuongeza, sababu anointing inakuwa inaongezeka. Kuna mifano nitawapa baadaye, mtanielewa. Maybe mmewahi kuisoma, mjawahi kuelewa. Mafuta yanachokifanya, kama ulikuwa una uwezo wa kuhubiri but you are very shy, anointing ina make sure aibu zinaondoka. Anointing ina empower hicho unachokiongea. Maana you need anointing haifanyi. Ndio maana ukiwa na anointing without the word of God unakuwa monster, monster, a killer. Ndio maana angalia, most of people ambao wanahubiri gospel hawana ufahamu, wana anointing, wamesha kuwapiga watu mitama kila siku, ndio kazi zao, na wale watu bado ni maskini na wasogee kwenda mbele. Maana ni anointing without the knowledge, the correct knowledge of God, kwa sababu anointing inafanya kazi na vitu ulivyo navyo. Kwa anointing ina empower what you have. If you don't have anything to be empowered, ukiwa empowered wewe, kumbuka anointing ina empower mpaka tabia ambazo zingine huzijui zimetoka wapi, lakini zipo ndani yako, kwa sababu the word anointed ni kutiwa mafuta, maana yake ni kulainishwa, kuwezeshwa. Ndio maana ukiona hauwezi kuomba kama jana, maana yake kuomba unaweza, you can pray, but umemkosa this person anaitwa anointing. Maana yake anointing imepungua au imeisha kabisa. Anointing huwa haiishi kabisa, ina tabia ya kufika limit ambayo haiwezi kutumika kukusaidia tena, but haiwezi pia kuisha kabisa usio ukapotea. Ndio maana anointing bado inakusaidia kuamplify kwa level ndogo sana ili usiende mbali. Yaani anointing haiwezi kuisha kabisa. Yaani Roho Mtakatifu, Mungu ni wa ajabu sana. Alafu the same person sio kutoka retreat hapa, kila mtu mwambie kitu, but you don't know baada ya Christmas. Kwa sababu anointing hichi tunazungumza kila siku. Kwa sababu anointing ina maana Yesu anasema to preach the gospel. Maana anasema ku preach, maana tayari alikuwa na hiyo gospel. Sio anointing imempa gospel.
Sasa watu wengi tu anointing haijampa gospel. Gospel inapatikana kwenye eneo la Mungu. Gospel ni eneo la Mungu. Anointing ni kuamplify that gospel iwe na power nje, kwa sababu anointing au ku make sure whatever ulichonacho kinatoka, whatever the knowledge you have kinatoka. Inamaanisha inawezekana ndani yako una material mengi ya kufanikiwa kwenye dunia, but una miss kitu kinachoitwa anointing to amplify hicho kitu kikawa kina nguvu nje. Kwa sababu ya lack of anointing unakuwa confused, kwa sababu ukumbuka maisha yako vitu vinaendelea kupile up, but you are still the same person ambaye ana uwezo, but hauwezi kuleta result kwenye maisha yake because of lack of anointing. Ndio maana anasema to preach the gospel. Hakusema anointing ndio imeleta gospel. Anasema I have the gospel but nimetiwa mafuta to preach. Maana yake to release what I have, I must be anointed. Ili what I have kiwe na impact, I must be anointed. Ndio maana your spirit, utu wako ndani, ukikaa bila anointing unaishia kwa kwenye confusion. Remember, wangapi wana maandiko ndani yao kadhaa? Wangapi wana kumi hapo, yale permanent wakazi. Una maandiko makazi. Wageni wapo. Sasa maandiko makazi, nikisema mkazi maana yake ni wamekaa nawe kwa muda mrefu kwenye moyo wako, si ndio hivyo? Sasa yale maandiko mbona yakusaidii wakati you are going through some troubles? Yale maandiko yana shut down yote, ni because of lack of anointing. Lack of, unafahamu Daudi ndio mtu ambaye amekuwa anointed na Mungu, na Mungu alimpa this anointing ambayo imeandikwa kwenye kitabu kile cha Ibrania, I think 1:9. Daudi alipewa mafuta. Anasemaje? Amependa haki, amechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Anasema hivi, that's why God has chosen you and given you the joy of an honor for greater that he give you a compassion. Sasa maana yake anasema nimetiwa mafuta, nimetiwa mafuta ya shangwe, the anointing ambayo ina joy. Yaani hii sio joy ya kawaida, hii ni joy ambayo imekuwa anointed, imekuwa empowered kwa sababu ya kuchukia maovu. Yaani imagine, kwa sababu umetembea kwenye haki, amekutia mafuta. Daudi alikuwa anapenda haki. Daudi alikuwa ni, ndio maana Daudi Zaburi ni vitu vyenye furaha furaha, kwa sababu the moment alikuwa anaandika Zaburi ni kwa sababu uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Ndio maana Zaburi ya 56 51 alipokosea alimwambia Mungu, nirudishie furaha ya wokovu, that anointing ya salvation, I need it back. Aligundua amepoteza anointing inaitwa joy. Ndio kama nirudishie furaha ya wokovu. Maana yake Yesu, Mungu alimtia mafuta Daudi na alimfanya kuwa mtu mwenye furaha. Ndio maana Daudi alikuwa akicheza sana mbele za Mungu. Hauiti upako wa Daudi. Maana yake shida ni kwamba watu wengi wanataka upako wa Daudi. Upako ni wa Roho Mtakatifu. Daudi ana upako. Huko kwenye maombi, Mungu naomba ule upako wa Daudi wa kukuchezea. Hamna upako wa Daudi. Kuna upako wa Yesu Kristo through the Holy Ghost. Tuache ushamba. Maombi mengine unaweza kwamba vitu unashangaa unapokea roho zingine ambazo hazieleweki. Maana Daudi anaanza kama ghost. Let me tell you guys, most watu wanapenda kukemea mapepo na kuita maroro. Ni watu wenye mapepo kuliko unavyodhani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ukijiexpose na huna knowledge, chochote kinakuataki. Kumbuka miungu yote inaweza kujibu maombi. Nisikilizeni, ninawaambia ukweli. Ndio maana nawafundisha kuwa na focus kwa Mungu. Kwa sababu hata shetani anajibu maombi ya Wakristo wengi. Kwa sababu ukiingia kwenye ulimwengu wa roho na hujui unaelekea wapi, hujui, unaomba omba tu, una focus. Unaweza ukashangaa umejibiwa maombi na kitu ambacho kieleweki. Unashangaa tu unaanza kupata vitu ambavyo havieleweki. Mara umepata umeomba ndio uweze kuomba tena baada ya siku kuomba. Unajua hivi, kwa nini nilikuwa naomba? Mbona siwezi tena kuomba? Watu wengi wanaweza akaspend. Ndio maana mimi naambia watu, hizi fasting unazofanya kwa siri, unafunga siku 21 unaombaomba kwa sababu una uchungu. Don't do that. You must be healed first before hujafunga, kwa sababu ukijiexpose na pain kwenye ulimwengu wa roho na una enough knowledge, hautatoka salama. Ndio maana unamaliza kuomba siku 30 but yale yako ni ile ile, no joy. Be careful, don't expose yourself. Kama una shida ndani, clear ile shida kwanza, then jiexpose kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanasema unazungumza nini? Hujui ulimwengu wa roho unafanya kazi. Mwezi wa 4 tutafundisha ulimwengu wa roho mwezi mzima, the whole month I will speak about spiritual webs, spiritual heaven, heaven places. I will explain in details. Na because nishakuona Mara kadhaa. Wangapi ameshaona heaven places? You rejoice. Nisikilize, heaven places hauombi kwenda au kupaona kwa Baba. Heaven places. Heaven places inategemea na namna unavyoishi na Mungu wako. Ukiwa na focus na Mungu, you'll be shocked. Mungu anawalea watu wake kwa upendo wa hali ya juu. Anasema mtu atanitumikia nitamheshimu. Wewe unajua maana Mungu anakwambia mimi nitamheshimu mwanadamu. Mungu akikuonesha viwanja vyake vingine, you'll be shocked. Akikwambia dunia soko, duniani ni se. Mungu akikuonesha part ya dunia, maana dunia ina part ambayo hujui. Haujawahi kusoma kibiblia ukasema wana wa watu walitoka mlimani. Nani aliwaumba, nani aliwazaa kule mlimani? Wakati unasoma ile Biblia, ukisoma Mwanzo kama hujaokolewa vizuri na hujamjua Mungu, Mwanzo inaweza kukuconfuse. Kuna watu walitokea from nowhere, hawajui walitokea wapi. Kuna vitu vinaitwa heaven being na viko huku duniani. Dunia ina part ambayo huifahamu. Mungu hajakufunulia kila kitu. But the more, lakini alichokufunulia kinakufaa kwa wakati huu. But the more unatembea na Mungu utakuja kurealize kuna vitu unaweza ukafunuliwa ukajiuliza, what is this? Mungu ana tabia, hakuna Mungu ana tabia kukusurprise. Mungu ni Mungu wa surprise. Unajua Mungu akikuonesha part ya dunia ambayo huifahamu, you'll be shocked. Sasa mtazama imeandikwa wapi? Imeandikwa dunia hujui yote. Soma Biblia, soma Mwanzo vizuri. Wakati dunia inapoumbwa kuna baadhi ya vitu Mungu hakukueleza. Sasa nikipata nafasi nitakufundisha masuala ya uumbaji, but yapo. Kuna mtu anauliza maswali magumu siku moja, nikamwambia watu walitoka wapi? Nikamwambia wale walikuwa wanaitwa heaven being. Dunia kuna part Mungu hajakufunulia kila kitu. Hakuna, Mungu ni msiri. Ndio maana sasa nyinyi ni wakili wa siri za mbinguni. Maana mnajua kuna information mnazo ambao watu wengine hawana. Hicho kisiwa cha Patmo ni kipi? Kiko wapi? Tell us. Huko alipoendaga Yohana. Where is Yohana? Tuambieni Yohana yuko wapi? But tunaambiwa yuko duniani na hatuna information zaidi ya hapo. Yohana ni wapi alikuwepo? Patmo, right? Sasa Patmo ni wapi? For information, hicho kisiwa kilidisappear, lakini kipo. Maana Mungu alijua angekiacha baada ya kupata ufunuo, wangeanza kwenda kwenye kisiwa kumwabudu Yohana. God is very clever. Alipojua Musa wakimzika Musa huyu Musa huyu. Musa amezikwa wapi? Mlima Sinai. But hujui location. Maana Mungu angemfunua Musa. Lakini Mungu hajakwambia vizuri kwamba amemzika Mlima Sinai. Alimwambia nitakuzika mwenyewe. But hakumwambia location. Kwa hiyo nani alibeba maiti ya Musa? Nani alichimba kaburi? Wewe usitaki kujua. But Mungu alisema hivi, nitakuzika mwenyewe. Maana na makaburi yangu ambayo ni special. But unamwona Musa akitokea kwa Yesu tena. Aliyezikwa huyo. Very confusing. Ndio maana Mungu achunguziki. Amen. Najaribu kupanua ufahamu wako very wide. Inawezekana unamjua Mungu tu wa kunena kwa lugha. Mungu ni wide, very wide. Kuna saa ukimtafakari, ndio maana Mungu kuna vitu amefanya ili nyinyi mtafakari. Ukikaa tu na mtafakari Mungu wewe. Mungu wewe. Yaani maana yake is the God of wonders. Unajua neno wonders, anataka kila saa ukikaa ukifikiria kuna this wonders, this is the doing of God. Basi yeye anapenda tu hivyo. Sasa ukitaka mengine akufunulie, sasa kuna namna ujue namna ya kuishi naye. Ndio maana amekupa neno lake, amekupa anointing ambayo kazi yake kubwa. Gospel ni kitu ambacho ni neno la Mungu, but gospel inakuwa run. Kinachotoa gospel ni anointing. So mimi ninavyoongea hapa, nikwambia without anointing siwezi kuongea hivi. And I cannot preach hours and hours. I cannot even kuamka asubuhi. Jana nimeongea masaa mangapi? Leo sauti ingeisha, leo ungekuwa una stress, unajisikia vibaya, unachoka. But because of the anointing, I can preach. Tomorrow I can preach. Wangapi mlimani nakumbuka tulikuwa tunakaa siku 6. Tunafunga wote siku 6, mimi na wewe hatuli. But me, I preach every day, I pray every day. We anakuhudumia kila siku for only siku 6. Do you think ni kazi, ni jambo la kawaida? It's anointing of the Holy Ghost. Ndio maana ukiwa na anointing ambayo imekuwa ndani yako, unapunguza distraction. Kwa sababu gani? Kumbuka unasoma maandiko kila siku, but distraction haziishi. Kwa sababu gani? Hakuna anointing ndani ya kuempower yale maandiko in your spirit. Wale kwa swali moja, ukimpenda mtu, ukipitia shida yote, ukimfuata, ukiona naye, akikwambia tunasikia furaha. It's very simple, eh? Yani, na unaona ile shida imeisha kwa sababu you meet a right man, which means the anointing inafanya the same thing. Sasa ukizungumza anointing, maana yake unazungumza Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ana part nyingi kwenye maisha yako. Sasa anointing ya Holy Spirit ina flow kutokana na jinsi ulivyonayo. Yaani anointing haitoki nje, kwa sababu katika maisha yote duniani you are the only person kwa Mungu unaamini kwamba vitu vya Mungu viko nje na havikae ndani. But wakati unasoma shule unafahamu shule ilikuwa ina invest ndani yako ili uende duniani. Lakini kwa Mungu unaishi tu kama unafikiria kwamba vitu vinaweza vikatokea tu na havijakaa ndani yako. Duniani tu unajua Mungu mnamuonea. Mtamlalamikia Mungu siku na mchana kwa sababu Mungu inabidi afanye investment ndani yako. Sasa duniani ili ufanikiwe kwenye ulimwengu wa roho, ishi kwenye wokovu kama vile unatakiwa kufaulu mtihani. Kama ukiwa chuo, ukiwa shule sekondari, maana yake unaishi pale, lengo lako ni kufaulu mitihani.
Huwezi ukafeli kwenye wokovu wako. Never, never, ever on earth. But ulikuwa serious ukiwa shule. But ukishafika kwenye wokovu, wokovu ni shule. Ndio maana akasema enendeni ulimwengu mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Kuwa wanafunzi maana yake ni watu wanaofundishwa. Maana yake nikishakufanya kuwa mwanafunzi, when you meet Jesus, the mwanafunzi na mkufunzi ni Yesu. Bado anaendelea kufundishwa. So mafundisho you cannot, huwezi kukwepa. Inamaanisha kama lengo lako ni kufaulu na kuleta impact in this world. Mimi sijasema kwa unaweza kukua bila Mungu. Unaweza kukua bila Mungu. Lakini kumbuka hautamaliza salama. Wako wazee kwenye nchi hii wamekufa haraka kwa sababu walikuwa hawana Mungu, but walikuwa na mawazo mazuri. Wamepush vitu kwa akili zao na ma stress, depression, a lot of things. Kwa wametusaidia kufika nchi yetu kufika hapa, lakini wenyewe wameishia njiani. Hawalikufa wengine hata nje kabla ya wakati wao. Angalia Mandela. Mandela alikufa nje ya muda wake kwa sababu ya mateso mengi aliyopitia kwa ajili ya kufight for South Africa. Kwa sababu kila kitu kinakuumiza wewe, kila kitu kinakuhiti wewe. Ukiwa mtu wa namna hii, maana yake kuishi muda mrefu ni probability. Kwa unaweza siku unapona nchi. Mwalimu Nyerere ni wazee ambao wangekaa muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya fighting, depression, stress and a lot of things wakaishia njiani. Wako watu mbalimbali, soma historia, watu wengi ambao wamefight wenyewe wanaishia njiani. Angalia mabrandi makubwa duniani walioanzisha ile mabrandi hawajaishi muda mrefu, lakini ambao wanaendeleza wanakaa muda mrefu. Unajua shida yako ni kwamba wewe unafikiria sisi watumishi ni malayman, tuna information. Yaani kwa duniani ukitupeleka tunakutandika, tunakueleza brand moja moja, tuna akili. Yaani unasikiza Mungu ametufundisha vitu vingi sana na bado kila siku tunasoma. Jana usiku nilikuwa nasoma nilivyotoka hapa. Hii sikiliza watu wa Mungu, yaani kila siku, maana anointing haipumzishi akili yako. Akili inakwambia kila siku lazima uinvest kitu. Akili ina anointing ina tabia, anointing inakuwa mpaka sehemu inaanza kujikata. Kuna anointing ya kusoma, kuna anointing ya kuhubiri, kuna anointing ya kuomba, kuna anointing ya kufanya wonder, sign and wonders, kuna anointing ya kuheal. Yaani mtu mmoja huyo huyo, yaani anointing imekuwa mpaka inaanza kuoperate tofauti. Kwa anointing ya healing hainizuii kuhubiri. Nikihubiri ni naanza upya. It's a new anointing. Kwa kila nikiomba, sasa unaelewa kwa nini naomba muda mrefu? Kwa sababu nahitaji anointing flow sehemu mbalimbali, kwenye karama mbalimbali nilizobeba. That's why I had to pray kuliko wewe. Hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na anointing ambayo ina I flow. Maana isipoanza kuflow ndani yako, inaanza kukulimit kwenye baadhi ya maeneo. Kwa unakuta you are good kweli kiufahamu kwenye eneo fulani, but ukigusa ile eneo unakutana na distractions zinakutandika moyo direct, kwa sababu hakuna enough anointing ambayo inaweza kukusaidia kusustain even miezi miwili kwenye ile eneo, unaanza kufa. Ndio maana Yesu akasema amenitia mafuta kuwahubiria, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, because of the anointing. But tayari na hicho kitu ndani yangu, kwa hiyo nilikuwa nahitaji to be anointed. Ndio maana Yesu akafunga akakaa siku 40 pasipo kula na kunywa. Then anointing ilivyo flow enough, na test aliposhinda, Biblia malaika wakaja wakamtumikia Yesu. Wako watu mnaona makubwa sana. Nilikuwa kwa Lulu, nilienda kwake siku moja baada ya retreat ile. Yaani nilienda kwenye soko kwake, nyumbani kwake, anafanya Airbnb. Maana yake ana ushawatangazia watu. Imagine anafanya the wonderful job. Mimi nimwambia nataka nitembelee Airbnb zako. Nikitoka retreat ile ya tarehe 1 Novemba. Kwa akanipeleka kama mbili. And I was like, wow, this is nice. Yaani ana ya kwake, alafu ana zingine za watu wanazozi host. Kwa mfano kama unataka kufanya Airbnb unamtafuta Lulu. Unaja kunayo kuhangaika. Sasa nilikuwa namwangalia binti mmoja wa Marekani ana miaka 22, ana wealth ya dola milioni 5. Yaani alianza kurent Airbnb mpaka leo amekuwa tajiri, ni binti mdogo sana. Alafu anaendesha Brabus. Kwanza nilikwaza. Anafanya Airbnb. Sasa mimi wakati natembea kumtembelea, cha kwanza niliona akili yake. Unajua unaangalia mtu hichi kitu, hiki kitu alikuwa fahamu ni wito wake muda mrefu sana, kwamba anaweza akafanikiwa kwenye ile eneo. I was amazed. Kwa hiyo lakini yeye bado hajiamini ukimuuliza kama anafanya the right thing. Yaani sasa hivi ukimuuliza, yaani muulize hapo pembeni, Nuru, unajiamini this is the right thing? Hajui, yaani na mimi nakwambia leo, na hajawahi kuniambia kama hajui, anajua. Hajui, but that is the right thing. Na kiko kwenye season. Yaani maana yake unahitaji kingine zaidi ya hicho. Na anaoni watu kadhaa wanafanya cleaning. Yaani maana yake ameshakuwa na uwezo wa kuoni watu kadhaa, kwa sababu siku ngapi ambazo tunasimamia? Si ngapi? Nyumba 20. Anasimamia nyumba 20 ambayo ni Airbnb. It's a wonderful job. Sasa lakini bado yeye anajitafuta. Bado haamini kwamba am I doing the right thing? Kuna overthinking and overthinking and overthinking and overthinking. Hajui shida yake ni nini? Lack of anointing. Sasa unafahamu Mungu ameshakupa uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Mungu ameshakupa uwezo. Maanake kinachotakiwa ni wewe sasa kuanza kujiinvest katika Kristo Yesu. Maanake kusema I have something cha kufanya. Nachohitaji ni kuwa empowerment na Mungu kwa ajili ya hichi kitu kikue. Na mimi nikue, kwa sababu anointing inachokifanya inakuza unachokifanya na wewe unakuwa ndani ya hicho kitu. That's what anointing inachokifanya. Ndio maana kila siku watu mnajitafuta, lakini tayari mna vitu vizuri kwenye mikono yenu ambavyo vinaweza vikawafanya mkawa na impact kwenye dunia. Ndio maana nasema amenitia mafuta kuhubiri. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10:38 akasema habari za Yesu Kristo. I love that. Habari, yani Paulo anawaambia. Unajua Paulo alimpenda sana Yesu kuliko Petro. Yes, Petro alimpenda Yesu alikuwa anaishi hai, yani duniani. But Paulo alimpenda Yesu ambaye amepaa. Yaani sijawahi kuona mshikaji wa Yesu kama Paulo, chali wake. Na Yesu alimwamini sana, unajua Paulo kuliko Petro. Alimwamini sana Paulo. Maana unafahamu the fun thing about love, love inapendaga watu wabaya. Very upendo mzuri, upendo sahihi, haupendi watu wazuri sana. Unawapenda watu ambao ni wabaya, wasumbufu. Ndio upendo unaopenda watu namna hiyo. Tunahitaji shule ya upendo siku nyingine. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Yaani Paulo anaelezea mafuta ya Roho Mtakatifu. Akasema alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko. Anasema kwamba tayari alikuwa na kitu ndani, but Mungu alimtia mafuta na nguvu, akizunguka huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. But anasema kilichomfanya atende alichokitenda ni the anointing of the Holy Ghost. Alitiwa mafuta kutenda alichokifanya. Maana anachojaribu kukuambia ni kwamba Yesu tayari alikuwa na wito ndani yake. Yesu alikuwa na gifts ndani yake. Na alikuwa na mwenye gift. Maana anajaribu kusema Mungu kwa pamoja na, unajua ni vizuri kuwa na gift na kuwa na mwenye gift. Mwenye gift ni Mungu. Ndio maana dunia wana gift ila hawana mwenye gift. Ndio maana imagine alitengeneza hapo amekufa. Sasa hivi hapo ndio imeshine, yani angejua angefuka Tanzania hapo inauzwa. Lakini hapo wamekataa, hawajawahi kufanya biashara na Tanzania. Sasa tunashindwa kuelewa. Hapo angeamka yule jamaa angesema wow, kwani nilikufa haraka? Yaani amekufa hapo kipindi ambacho bado yani akieleweki, na kasimu kawa kadogo namna hii, kilikuwa ka iPhone 5, right? Ka iPhone 5, unaona? Wengine hatafahamu Steve Jobs, one of the perfect man on earth. Alikuwa na perfection ya ajabu. Nilisoma kitabu chake kimoja ambacho kimeandikwa na mtu mmoja, alikuwa anaelezea kwamba jamaa alikuwa akienda kwenye hoteli masaa matatu anakagua mabomba na yani vitu mbalimbali. Anawaita watu wa hudumu, mbona ile bomba alifungi vizuri? Mbona si watu wameshalala, wanawapiga wenzake. Nyie mmeshalala, mimi bado nilikuwa nafanya ukaguzi wa hoteli. Sasa unakagua hoteli, anaenda kukagua mpaka ni sehemu salama. Ameshuka mpaka chini. Lakini leo jamaa amekufa. Ndio hapo imevuma. Yaani hapo maana yake saizi worth yake ni ajabu sana. Ina vitu ambavyo dunia inavipenda, but alizianzisha amekufa. Kwa sababu moyo wa binadamu hauwezi kuhandle vitu vingi kama unavyodhani without msaada wa Mungu. Hawezi. Ndio maana akasema alimtia mafuta. How God anointed the consecrated Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with strength and the ability and power. Kwa sababu ukizungumza anointing unamzungumzia Holy Spirit. Holy Spirit ndo anointing, which means Holy Ghost ana part ya sehemu inaitwa anointing ambayo inakuwa ndani ya mtu kiasi kwamba, sikiliza, kwa sababu nyinyi mliokaa hapa mna shida lack of anointing. Kwa sababu anointing yenu bado inawasaidia kuomba, haijawasaidia bado kufanya vitu ambavyo ni extraordinary. Kwa sababu ya maombi mnayoomba, leo unaomba, kesho unaacha, kesho una bashi, kesho umemaliza bashi, kesho umenuna, kesho umefurahi, kesho marafiki wamekwambia twende sehemu, kesho umerudi, leo una hasira, kesho hauna hasira, kesho it's a lot of things. Sasa huwezi kutenda kazi. Huwezi, nisikilize. Okay. Nikizungumza hivi najua kuna watu, kuna siku moja tutakaa kwenye meza za juu. Unajua meza za juu. The more unapoenda mbele meza yako inabadilika, sio ya chini kivyo. Sio, unanielewa watu wa Mungu? Vitu vyako vinabadilika. Mitazamo yako inabadilika. Akili yako inaanza kuwa na gorofa. Unaweza kushangaa unaishi gorofa ya 100. Wangapi hawajawahi kuona vision wako gorofani? Kuna kitu kimewapandisha fiu mpaka juu, afu akashuka tena. Wangapi washapata vision? Umeona ndoto tu ya namna hiyo. Umepanda lift ikakupeleka juu kabisa afu ikakurudisha chini fiu. Wangapi wamekutana hizo ndoto?
Sasa sijui, vai nyosha mkono basi. Sasa shida ni umepata ndoto, right? Yaani maana yake Mungu anakuambia uliendaga huko ukarudi. Yaani kuna sehemu alikupeleka akakuonyesha afu akakurudisha. Yaani maana yake sio kwamba ulirudi kwa sababu alikurudisha, hapana. Kwa sababu ya uzembe wako. Kwa Mungu anakukumbusha unatoka kurudi pale. Unakuta kuna vimaombi unafanya wakati na malalamiko kibao. Kwa Mungu anakupa ufahamu shida umetoka sehemu ilikuweka ulipofika. That's how things even spirit. Anasema alimtia mafuta Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yuko so proud na mafuta aliyotiwa. But you know you are the only one ambaye unafahamu. Bado uko kwenye struggle ya maombi, uko kwenye struggle ya kutulia mbele za Bwana. Kwa sababu kinachotuliza ni vitu viwili, the anointing of the Holy Ghost na neno la Mungu. Basi nisikilize watu wa Mungu, hakuna utulivu zaidi ya hivyo vitu viwili. Kwamba ufahamu wako umeshibishwa neno la Mungu, alafu una anointing ndani ambayo ina empower vitu kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya vitu vyako. Ndio maana kuna Biblia inazungumza kutembea na wenye upako. Ukitembea na watu wenye upako you become anointed. Maana yake no matter kuna watu Mungu ametia mafuta ya multiple. Maana yake wana uwezo wa kuwa na mafuta ya kuwa push watu wengine wakiwa wale watu hawapo. Sasa anasema tembea na hao, ukitembea na wenye nguvu unakuwa na nguvu. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho pamoja naye kukua, angalia mahusiano yako na watu wenye nguvu. Unatembea nao vipi? Kwa sababu anointing haihitaji kufanya kazi ukikutana na mwenye nguvu. Kwa sababu kwa kutembea kwake na mwenye nguvu automatically, kwa wale ambao wanafahamu principles za Mungu, automatically ukitembea na mwenye nguvu, kuna sehemu ukishindwa unashangaa na unavuka tu kwenye ile eneo. Hujui nani alikusaidia. Kuna haujawahi kukutana na situation kwa shangaa tu umetoka, alafu una wa kujisifia. Unajiuliza nini kilitokea kwenye ulimwengu? Why nilivukaje hapa? Sasa nafahamu hilo ni somo lingine, but nataka nikusaidie pia. Tengeneza mahusiano yako mazuri na ambao wana anointing kwa ajili ya watu. Kwa sababu unaweza kuwa na anointing ya kuuza nyanya, wakati kuna wengine anointing ya watu. Yaani hiyo ni inafanya kazi na spirits, human beings. Hata kwako inafanya na human beings, but inategemea kwa sababu kuna limitation. Akasema aliwekea limitation, mipaka ya makazi. Kuna watu ambao wana nguvu, wanatembea na nguvu za Mungu 24 hours. Kuna watu ambao wana upako wa Mungu tu, hawaishiwagi upako. Ndio maana Yesu akasema njoo kwangu nunua maji ya thamani. Njoo kwangu unywe maji. Kwa sababu kwa Yesu maji hayakauki. Maana yake amefanikiwa kiasi kwamba ana maji ya kutosha kwa ajili ya watu wote kunywa. That's how unafahamu Yesu alikuwa na watu wanamfuata 5,000 nyuma. It's anointing. Wakiulizwa walikuwa wanamfuata kwa sababu gani hawajui. Ila walikuwa wakiamka tu wanamfuata. Ndio maana wewe inawezekanaje mtu kama wewe nchi hii wewe na watu wanakufuata 5,000 kila siku unatembea mara kwa unaenda Arusha. He? Hawa jamaa wa vyama wakuangalia wanakuwa hapana hapana hapana, huyu anataka kuwa rais. Huyu anataka kuwa nani? Maana yake inawezekanaje watu wanakubali kiasi hicho na sisi tupo mjini? Kwa hiyo ili Mungu ili Yesu auawe, sababu Yesu usingeweza kumuua wewe. Lazima kuwe na sababu. Sababu ya kwanza, walikuwa wanasema huyu jamaa ni mfalme wa Wayahudi. Kwa sababu Roma walikuwepo pale. Roma hawakuwa na hiyo power. Watu wengi walikuwa wanaongoza ni Wayahudi. Kwa hiyo Roma wakaona hawa tukiwaacha wa jamaa, Romans, Warumi, tukimwacha huyu jamaa atatuletea shida baadaye, atatupindua. Kwa kumbe wenyewe Mungu, unajua sababu lazima kifo lazima kiwe na sababu. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unaweza usife. Lazima Mungu atengeneze sababu. Hujanielewa. Ogopa sana Mungu aliprogram tuishi milele. Na ukitembea naye vizuri sana, maana yake umilele huo unaweza kufanya ukaendelea kuishi tu. Kwa Mungu asipotengeneza sababu haufi. Kwa sababu kufa kuko namna unavyotembea na Mungu wako. Yaani kuna namna unavyotembea na Mungu unasababisha uishi muda mrefu au ufe haraka. Acha niwasaidie tu, hata nisiwaambie ajali haikuui wewe, tulia. Sijui kuna kifo cha hamna kifo cha bahati mbaya. Inamaanisha katika maisha yako ni kwamba uhai wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Inamaanisha kama unatembea na Yesu vizuri, maana yake uhai wako uko salama. Na ndio maana the moment mwanadamu anakuwa na confidence ya kuishi ni kipindi akitembea na Mungu vizuri. Sasa kuna wakati unaweza ukakuwa ndani ya Mungu mpaka ukashindwa kufa. Soma ni Biblia, mimi siwafundishi kina Enoko walikuwa hawafi wale jamaa. Mungu akasema njoo huku, utaniletea shida baadaye. Na unaendelea kufanikiwa ndani yangu, utaniletea shida. Akamwambia naomba nikuchukue. Akamchukua Enoko. Kina Elia walikuwa hawafi. Elia alikuwa na Mungu, alikuwa sehemu amekaa kwenye utakaso maisha yake, amejificha, hataki kuonana na watu miaka na miaka. Elia ukimuona mpaka mnashangaa. Yaani anaongea tu na Mungu. Wasema Elia alikuwa na sugu, sio nchi ngapi? Mpaka kwenye kichwa hapa alikuwa na sugu. The man anaongea na Mungu tu. Mungu akaona ile jamaa litakufa ile.
Akampaisha na kigari. Tena alimpaisha live. Yaani alituma gari kutoka mbinguni. Nyie mnamjua Mungu. Mungu ukimsoma Mungu, sababu unamsoma Mungu wa Zaburi. Mungu, kwa nini kuniacha? Nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Tumainie Bwana aliye afya uso wako. Oh, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huko huwezi kumuona Mungu sana. Imagine anasema gari lilimchukua Elia. From what? From heaven. Kwa Mungu anafahamu kuna watu hawezi kufa kirahisi. The more ukitembea na Mungu unakuwa stubborn, ufi. Katafuta kina Hezekiah. Walimwambia Mungu hapana, siwezi kufa sasa hizi. Alimkatalia Mungu kufa. Hezekiah alimwambia angalia, nimetembea vizuri na wewe, unaniuaje sasa hizi? Ile Isaya 38. Akamwambia siwezi kufa. Biblia inasema Mungu akairudisha dunia yake miaka 15 nyuma. Maana Mungu alichomwambia utarudi, maana sijapeleka miaka yako mbele, nimerudisha miaka yako nyuma. Maana yake siku ikifika hata utakufa siku hii. Hivi unajua unamjua Mungu, unamsikia. Anajua namna kudili na watu stubborn. Mungu akamwambia sio kwamba utaenda mbele. Yaani nitachokifanya nitairudisha nyuma. Maana yake kama ulikuwa na miaka 20 utakuwa na miaka 5. But ukifika tena miaka 20 utakufa. Ndio maana Mungu anaweza kurudisha miaka yako nyuma kwa wale ambao mfahamu. Tuna Mungu ambaye ukimfahamu katika level tunayemhubiri hapa, huwezi kuwa sober. Huwezi kuamka unalia lia kila siku. Ndio maana anamwambia anointing. Kuna kitu kimoja tena, mfano mmoja tena wapi? Alikuwa anazungumzia anointing of the Holy Ghost. The anointing ilimfanya Yesu kufanya wonders. Kina anointing kwa sababu Yesu tayari alikuwa na hizo karama ndani. Alikuwa tayari ana uwezo ndani. Yesu hakuwa na distraction yoyote kwa sababu Yesu alikuwa na knowledge na alikuwa na enough anointing ambayo inamsaidia kufanya majukumu yake. Ndio maana unaona Yusuf, nani this guy anaitwa nani? David. David alikuwa amekuwa anointed kupigana vita, kusecure, ku make sure kiti cha enzi cha Moses, cha Mungu hakitaguswa ambacho kilikuwa duniani, ambacho ni kiti cha Moses. Ali make sure Jerusalem hakuna mtu. Ndio maana Mungu alimtia mafuta ya kwanza ya David ni ku make sure Jerusalem iko salama. Max Jerusalem ni mji wa Bwana. Duniani na mbinguni kuna mji mmoja unaitwa Jerusalem. Jerusalem iko sehemu mbili. Iko hapa na kuna sehemu ipo inatengenezwa. Mwanadamu ataenda hawezi kuishi wewe mbinguni, huwezi kuishi, unaishi Jerusalem mpya. Acha stress. The new Jerusalem utashuka. Soma Biblia yako vizuri. Kwa hiyo kuna miji mmoja tu ambao una sehemu mbili. Jerusalem ni mji wa Bwana. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Jerusalem. Hey, hawatanyamaza mpaka Jerusalem ijengwe. When you talk about Jerusalem, yani Israel is tofauti na Jerusalem. Kama unataka kufahamu tofauti, Mungu alimwambia Solomon, nimekunyang'anya Israel ila nimekuachia Jerusalem. Maana Mungu anachojaribu kutuambia pale ni kwamba nimekuachia, yani hapa ndo Israel. Yaani Mungu alitaka kuonyesha kwamba ana namna ya kudili na, yaani Mungu hataki kumbetray David. Kwa sababu alimwambiaje, mwana wako akikosea nitamchapa kwa fimbo ya kibinadamu. Sasa Mungu akimnyang'anya Solomon jimbo, amembetray rafiki yake ambaye alisema hakuna mtu alikwenda kwenye ukamilifu mbele zangu kama David. Kwa aka make sure akawapoteza wale jamaa, akajifanya eti kuna mfalme mwingine wa Israel, alafu Solomon ni mfalme wa Jerusalem. How? Ndio maana niliwaambia siku moja watu wanafikiri Sauli alivyokataliwa na Mungu. Ukishapewa kiti na ukatiwa mafuta na Mungu, uondoke kirahisi, hufi kirahisi. Sauli walistruggle kuuawa, ilishindikana kwa sababu the anointing, alikuwa anointed to be a king. You cannot kill a man ambaye amekuwa anointed kwa sababu ni masihi wa Mungu. Na kwa information, Sauli alikufa miaka yake ya kutawala ilipoisha, alitawala miaka 40 na Mungu alimkataa mwanzoni. 40 good years Sauli, kwa sababu Israel ukiwa mfalme lazima utawale miaka 40. Sauli na uovu wake. Daudi mwenyewe alikuwa hataki kesi na Mungu, anasema mimi siwagusi watu wa mafuta. Aliyetiwa mafuta na Mungu huwezi kumgusa wewe. Ndio unaua maisha yako. Maana David mwenyewe ametiwa mafuta to be a king. Anamuogopa Sauli kama ukoma. Kila wakati unakumbuka wakati kwenye ile pango alipo, ndio maana nakufundisha unatiwa mafuta yako ya kuwa mtoto wa Bwana. Kwa sababu ifike sehemu uelewe hii haki ni hata mtoto wa Mungu unastahili kuwa nayo. Maana katika ulimwengu wa roho Daudi alikutana na this guy Sauli kwenye pango, akakata nguo, afu akamwambia ningetaka kukuua ningekuua. Huwezi kumua mtu ambaye Mungu amemuita kuwa mfalme na amemtia mafuta yeye mwenyewe kwa mkono wa Samuel. Ndio maana unajua akisema touch not my anointed one, watu wengi unajua huwa wanafikiriaga hilo neno limeandikwa tu ili kukuonyesha kwamba kuna kulinganishwa. Sikiliza, kuna watu wametiwa mafuta na Mungu, waliitwa tangu tumboni kwa mama yao, waliandaliwa na Mungu kuwa watu fulani, watumishi wake na watu wake, manabii wake. Hao wana mamlaka ya kwa Solo Samuel hakuna alimtia mafuta.
But Samuel alitia mafuta wengi. Kuna ambao hakuna mtu anawekea mafuta, wanatiwa mafuta na Mungu direct. Kwanza hata watu wengine wakatia mafuta, but yale mafuta haiwasaidii kama yale ya kwanza. Yale mafuta ya kwanza ndio Mungu akitaka kuisababisha hata kushana na mtumishi mwingine akakutia akusaidia kufuta mafuta akakusaidia mahali fulani, but lazima Mungu akutie mafuta yeye mwenyewe. Alafu kuna watu wengine wanatia mafuta na watu wengine wanatia mafuta. Sasa ambaye alitiwa mafuta na Yesu Kristo mwenyewe, wewe achanaga na watu. Wewe kuwa kama Daudi, wakimbie kama ukoma. Nasema hivi, wakimbie kama ukoma. Wakipigana wenyewe waache. Usiingilie hiyo kesi. Maana wenyewe wanajua kwa nini wanapigana. Mimi nimeshangaa sana. Wakristo wengi wana Tanzania, they attack man of God, mipi watu wa Mungu. Yaani kama vile wajomba zao. Utakufa na distraction. Kila siku utaishi maisha ya maumivu, jua yanatoka wapi? Unadili na watu wabaya. Kwa sababu aliyotia mafuta sio mwanadamu, ni Mungu. Kinachokusumbua wewe ufahamu, wale watu mafuta yao yanaweza kukusababishia vitu vingine ambavyo havistahili. I'm not saying kukuogopesha, nasema kukuambia ukweli. Ndio maana hata wenye mafuta wanajua ukimikosea tu kidogo nao ukatizi njiani, unaishia njiani. Na unafahamu. Ndio maana Mungu alimake sure mkataba wa ile anointing ulio miaka 40 ulivyokata tu, akamwambia Sauli, sikiliza Samuel, Sauli na babako nimemuondoa, alikutia mafuta, mimi na wewe perpendicular. Yaani Samuel ilibidi aondoke kwa sababu huwezi Sauli kufa, Samuel yuko. Kwa sababu ungetokea ugomvi mkubwa kati ya Mungu na Sauli. Mungu anatupenda. Ushakutana na baba ambaye anampenda mtoto wake ambaye haeleweki. Wewe ukimwambia wewe muache huyo. That's how Mungu anatupenda watu wa Mungu. Ndio maana Samuel alipoondoka immediately na siku za utawala ulivyoisha, siku miaka 40, Mungu akamwambia I catch you. Mkataba umeisha, mimi na wewe. Afu Biblia inasema Daudi akaenda akaomboleza kifo cha Sauli. It's anointing of the Holy Ghost. Anointing inaweza ikakuwa kama Elisha. Unafahamu Elisha? Elisha alikuwa anointing kiasi kwamba mifupa yake ilikuwa inafufua wafu. Watu wanatupa, watu walikufa, watu wanafuka.